Sasa nikija katika mapenzi, Diamond yuko kibiashara zaidi. Unaelewa eh? Kwamba anakwenda na wakati. Anaangalia ni sehemu gani mimi nikienda nitapiga hela. Sawa? Yanga sasa hivi ina hit. Yaani iko vizuri yani.
Iko moto.
Iko moto. Sawa bwana? Kama Yanga iko moto ni lazima na watu wake watakuwa wako moto. Sawa? Sasa kaliangalia lile. Lile kaliangalia.
Kaona hapa hela ipo.
Hapa hela ipo. Lazima mimi niingie hapa, nijumuike nao nipige hela. Yuko katika maisha. Lakini hayuko katika mapenzi hayo kama anavyosema mimi nimeingia Yanga sasa hivi Yanga nimeacha Simba. Hakuna. Kitu hicho hakitotokea hata siku moja. Yule bado Simba. Sawa? Nakwambia kitu hicho hakiwezi kutokea hata siku moja kwa sababu Yanga na Simba ni kabila, sio dini. Sawa? Mimi leo Muislamu, sawa? Naweza nikapata mwanamke labda ni Mkristo. Lakini tayari mahaba yangu yameingia, yamevutika kiasi kwamba kila nikitazama kutakuwa ni dini nini? Si kama chama. Eh? Sina ama chama hili na kuna chama hili. Hata mimi nitabadilisha dini. Sio eh? Na kwenda huko bwana, bwana vipi? Ah, mimi tayari nishakolea. Haina matatizo kanisani, mimi nitaingia tu. Mapenzi yale. Lakini kabila huwezi kuhama.
Kwenye muziki kwa hapa nyumbani tupo na muziki wa Bongo Flava ambao vijana wengi wanafanya muziki wa Bongo Flava, wapo pia kwenye masuala yetu ya mpira wa miguu. Young Africa pale kuna vijana wengi ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava lakini wanatambulika kama mashabiki na huenda ni wanachama pia wa Yanga. Nataka nipate mtazamo wako hapa Mzee Magoma. Tunaona moja kati ya msanii ambaye wengi wanamtaja kama msanii namba 1 Tanzania, anaitwa Diamond Platnumz, kuwa na yeye ni mshabiki wa Yanga, na huko awali alikuwa ni mshabiki wa Simba lakini baadaye akatangaza kuhamia kwenye klabu ya Yanga. Ukiwa kama Mzee Magoma, ukiwa kama mzee ambaye kuna watu ndani ya Yanga hukuridhishwa na kuja kwao Yanga ukihisi wana damdamu za kuwepo upande wa pili Simba. Je, hawa wasanii wa muziki wa Bongo Flava, msanii ambaye alijitangaza kuwa mshabiki wa Simba lakini baadaye akasema ameachana na kuishabikia Simba, amekuja Young Africans. Tuanzie kwa Diamond Platnumz.
Sasa Diamond kama yeye anazungumza hivyo, ameamua kujiunga na Yanga kwa sababu swaiba wake mkubwa Manara, amejiunga na Yanga, kwa hiyo amemfuata Manara. Si ndio bwana? Mimi ninachokijua, hacho ninachokifahamu mimi. Bwana, naupenda muziki wake Nasibu. Sawa? Napenda sana muziki wake Nasibu. Napenda muziki wake wa adui yake ambaye wana upinzani. Alikiba. Shida bwana. Lakini sasa hawa wanamuziki hawako yani kama vile wana uhasama kati ya Alikiba na Diamond. Shelewa? Ninachokielewa mimi, Kiba ndo Yanga.
Alikiba ndo
Yeah. Diamond ni Simba. Lakini mapenzi yangu mimi ya kupenda muziki sichagui kwamba ni upende muziki wa Simba au wa Yanga. Mimi naangalia vionjo vya muziki.
Vionjo. Kwa pia kwenye upande wa vionjo wewe unamkubali sana Diamond.
Katika vionjo. Wote wawili mimi nawakubali, sio kwamba Diamond
Lakini zaidi
zaidi ni yeye. Unaelewa bwana? Sasa nikija katika mapenzi, Diamond yuko kibiashara zaidi. Unaelewa? Kwamba anakwenda na wakati. Anaangalia ni sehemu gani mimi nikienda nitapiga hela. Sawa? Yanga sasa hivi ina hit. Yaani iko vizuri yani.
Iko moto.
Iko moto. Sawa bwana? Kama Yanga iko moto ni lazima na watu wake watakuwa wako moto. Sawa? Sasa kaliangalia lile. Lile kaliangalia.
Kaona hapa hela ipo.
Hapa hela ipo. Lazima mimi niingie hapa, nijumuike nao nipige hela. Yuko katika maisha. Lakini hayuko katika mapenzi hayo kama anavyosema mimi nimeingia Yanga sasa hivi Yanga nimeacha Simba. Hakuna. Kitu hicho hakitotokea hata siku moja. Yule bado Simba. Sawa? Nakwambia kitu hicho hakiwezi kutokea hata siku moja kwa sababu Yanga na Simba ni kabila, sio dini. Sawa? Mimi leo Muislamu, sawa? Naweza nikapata mwanamke labda ni Mkristo.
Lakini tayari mahaba yangu yameingia, yamevutika kiasi kwamba kila nikitazama kutakuwa ni dini nini? Si kama chama. Eh? Sina ama chama hili na kuna chama hili. Hata mimi nitabadilisha dini. Sio eh? Na kwenda huko bwana, bwana vipi? Ah, mimi tayari nishakolea. Haina matatizo kanisani, mimi nitaingia tu. Mapenzi yale. Lakini kabila huwezi kuhama. Ndio Yanga na Simba. Ni kabila, haihamiki hiyo. Yaani hapo usoni usamini miama, lakini bado loni wewe ni Simba. Sawa? Yule bado ni Simba. Ila kaingia pale kibiashara. Mifano mizuri unamchukua kama Ali Simba kamwe. Mnamuita sasa hivi, si ndio? Ali Simba, si tunamfunga Simba goli 5, yule kazimia.
Mnamfunga Simba goli 5.
Yeye kazimia.
Ilo ugonjwa wa kuzimia nao muda mrefu.
Sawa? Baada ya kufanya furaha za juzi 5, yule kazimia.
Hizi za juzi hapa hizi. Yeah. Watu wanasema furaha ilipitiliza mzee.
Hakuna mwenye kufurahi hawezi kuzimia bwana. Kwani furaha ilikuwa kwake yeye peke yake? Yule ni Simba, hakutegemea kama Simba itafungwa goli 5 kwa sababu iko katika roho yake. Hiyo nawaambia wana Yanga wote wajue hilo. Kwamba yule mtoto ni Simba. Mtoto ni Simba.
Na kuzimia kazimia kwa sababu ya kipigo.
Kipigo. Yule mtoto ni Simba na yule mtoto ni mbaya. Alafu mtoto hana adabu. Unajua anatukana kubwa? Eh? Kamtukana nani yule nani kocha Simba nani? Juma Mgunda. Sasa yule unaweza kumfananisha na Mgunda? Mgunda ni babake. Unaelewa eh? Anakuja kwangu mimi ananigeukia mimi. Sasa huko kwangu haya maji anachokoza haya maji mengine. Sawa eh? Kule kwa Mgunda
Magoma ni mtu mwenye.
kama Mgunda kamsamee. Sawa eh? Mimi sina msamaha katika hilo.
Mzee Magoma, baadhi ya wanayanga wengi wanahisi kwamba katika hawa wasanii sasa, ukiacha hawa ambao wanahamahama, ukiwasikiza wanayanga wengi kupitia haya matamasha ya Yanga Day na nini na shughuli nyingi za sherehe za Yanga, wengi wanamtaja Harmonize Konde Boy kama mwana Yanga kweli, na wengi wanahisi ndo anayestahili kupewa nafasi sana ya kufanya zile show kwenye shughuli za Yanga. Wewe pia unaona hivi?
Konde Boy ni Yanga. Alikiba ni Yanga. Unaelewa eh? Lakini kwa sababu kwenye Yanga kuna Simba, lazima wachukue wale. Mimi nimkwambia muda mrefu sana. Ndani ya Yanga kuna Simba, lazima wachukue wale. Ni wenzao wale. Lakini itafikia wakati hao wote wanaonibeza mimi watakuja kuyakubali haya. Sawa? Mimi sinazungumza wao sio katika miemko. Mimi sizungumzi kwa miemko, mimi nazungumza kiuhalisia. Sasa haya yote yatakuja kujulikana baadaye. Alafu watakuja kusema kwamba mzee Magoma ulikuwa umezungumza kweli. Toka nyuma kwa kuna vitu navieleza, baadaye unakuja kuiona da, tukamsikiza mzee Magoma ona. Hivyo ile da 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 imekuwa nyingi. Ushaelewa? Sasa sidhani hata Yanga sijui.
Tumalizie hapa Mzee Magoma la mwisho. Umesema kwamba kizazi cha hip hop. Hivi kizazi cha hip hop huwa unasikiliza muziki wao vijana?
Huwa nasikiliza, lakini kuna muziki mingine unakuta sifahamu nani alopiga, lakini kama kuna mwanamuziki mmoja nimempenda sana na vile vile anapiga muziki mzuri sana. Yaani kama anakaa anatulia haswa huyu Simba si Yanga, yani au Diamond na nani na Alikiba, wanasubiri
Huyo kijana Juma Jux
Jux. Shewa ndo nakwambia yule yuko sawa sawa.
anaimba kijana kweli.
Shewa?
Ndio.
Yule kama anakaa anatulia haswa. Yule mtoto anaimba.
Bwana Juma Jux, maua yako haya kutoka kwa Mzee Magoma.
Sasa yeye mwenyewe tu akose kujiamini, lakini kama anajiamini anasema mimi nataka kufanya kama hawa wanavyofanya show kali, aje kwangu tu. Sawa eh?
Ndio.
Kuanzia mistari, sawa, kumpromote. Kama mimi nawapromote watu, nawapa ajira watu, Magoma katoka wanatengeneza fulana na picha zao zipo. Nitashindwaje mimi? Yeye anakuja na mifumo tu.
Alafu Jux unajua ana kampuni yake ya kutengeneza nguo pia.
Ndio hiyo, ndio nakwambia aje na mifumo tu. Mzee wangu tukae chini. Sawa? Kuna kitonge mwana hapa. Eh?
Ndio.
Tunalumagia kama na nguru, kama na papa, sawa, si tatizo.
Ndio.
Ndivyo maisha yanavyokwenda. Jux mzuri bwana.
Yaani Jux unamkubali sana.
Jux vibaya sana.
Na ni matamanio yako kukutana naye.
Sasa kukutana naye kivipi sasa?
Yaani ana muongee labda mkutane mzungumze mai.
Sana. Kwa sababu ana kitu fulani ambacho kinaweza kawa kikanisaidia mimi. Sawa?
Na kuna vitu ambavyo mimi labda naweza nikamsaidia yeye. Unaelewa? Ajishushe tu. Akijishusha akija kwangu, huyu kweli si mzee wangu. Mbona watu wanamtukana tukana yule maskini sio na kibanda tu. Mbona nisimfuate huyo maskini nikaongea naye?
Yeah.
Maana maskini naye ana uwezo kukupa kitu, alafu kesho kiko sawa sawa.
Ndiyo. Yeah.
Umeelewa?
Ndiyo.
Kwa kifupi mimi nampenda Jux.
Sawa. Bana, kushukuru mzee wangu na najua zitafika hizi salamu kwa Juma Jux.
Inshallah, inshallah. Msalimie bwana, mzee Magoma akakusalimia. Sawa eh? Big up kwako. Basi haina matatizo.
Big up kwa Juma Jux.
Kwa Juma Jux.
Yeah.
Jux mzuri.
Sawa bwana, naambia usisahau kusubscribe Carrymastory TV.
Usisahau
Usisahau kusubscribe Carrymastory TV.
Hapana, hilo bwana utanifanya kila siku nishindwe kusema. Hebu zungumza kwa lugha nyingine ya Kiswahili.
Usisahau kusubscribe. Sub.
Acha hiyo. Zungumza kwa Kiswahili.
Sasa hili linatamkwa hivyo hivyo.
Hapana, lipo kwa Kiswahili chake kipo.
Hamna Kiswahili bwana msema.
Maana mimi ninapengwa pa upepo ukipita na kwa mzee unamuona kakwama pale nini? Haipendezi.
Lipo hivyo hivyo.
Au vipi?
Sasa mzee unashindwa kusema sub.
Hiyo sabu naweza nikasema sabu, lakini utanifundisha. Sema sabu unasema sabu. Alafu scribe unasema scribe.
Sasa unaunganisha subscribe. Kusubscribe.
Usisahau kusubscribe na Carrymastory.
Carrymastory.
Au vipi?
Sasa.
Haya bwana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe.